Imekuwa ni muda mrefu sana since Hamisa Mobetto aoneshe viashiria kwamba amemkabidhi mtu moyo wake.
Alisema anataka aweke siri.
Anataka aweke siri, lakini sasa inaonekana kama vile siri inakuwa ngumu,
Siri imefichuka.
au tunasemaje? Tunahitaji.
Unafikiri mapenzi yana siri? Basi mapenzi kama pembe la ng'ombe tu, asili yake kuonekana.
Lakini pia
Ukiona unafichwa, hayo sio mapenzi ndugu yangu.
sio mapenzi.
Mapenzi asili yake pembe la ng'ombe kuonekana, shekhe. Ukiona unafichwa fichwa ujue hayo sio mapenzi. Mapenzi asili yake pembe la ng'ombe, lazima uonekane.
Kwa kile ambacho kinaendelea kati ya afisa habari wa klabu ya Yanga Alikamwe na Hamisa Mobetto kwenye mitandao ya kijamii, watu wameanza kuhisi kwamba wawili hao wapo kwenye mahusiano ya kimapenzi. Makopa makopa yamekuwa mengi sana kati ya wawili hawa na hawajaanza jana au leo. Lakini ukiangalia hata kwenye comment za posti za Hamisa Mobetto utakutana na vitu fulani vipo humo ndani ambavyo vikopa kopa, comment za vikopo huwa ni vingi sana. Na leo hii wameamua kupostiana kabisa kwenye social media. Hamisa kamposti Alikamwe akeka emoji ya kopa, tena kopa lilikuwa linawaka moto. Lakini pia Alikamwe akiwa ameposti picha ya Hamisa Mobetto akiwa amevaa stara kabisa.
Akaandika raha.
Na kuandika kwamba raha.
Lakini sasa ilokuja kumaliza ni ile ya Privaldinho.
Privaldinho ambaye ni mmoja kati ya watu ambao wapo kwenye digital ya Yanga, head of digital, si ndio, Yanga.
Ye ndo mkuu wa digital. Yes.
Na Privaldinho akasema
Shemeji yake Hamisa.
ameposti picha yake na kuandika kwamba shemeji yake nani?
Shemeji yake Hamisa.
Yeah, ameposti picha tena ni posti yake, ni picha yake mwenyewe na kuandika kwamba shemeji yake Hamisa.
Sasa yes ndo shemeji, shemdarling.
Lakini
Kwani wewe kuna sehemu unaumia?
Hamisa nani?
Mopero, Mobede, Hamisa Mobetto.
Anaweza katuvuka akasema Hamisa nani?
Akaturuka nini? Kwani mapenzi ni kitu kibaya? Mapenzi ni kitu kizuri bana. Kama wamependana ni kitu kizuri. Alafu Ali naye hatujawahi kusikia na date na nani. Kwa hivyo ni nafasi nzuri. Sema kaali
Kwa nini umuite mtu kaa?
Nataka niseme kadogo kadogo yani. Yani mdogo mdogo.
Umemtamani eh?
Me, excuse you. Nah, sio mambo yangu.
Kivipi yani? Wala Hamisa?
He's not my type. Yani mi napenda vitu nginja nginja, yani napenda watu wana sura ngumu, unajua wale watu. Hasa yule ana baby face, sio vitu vyangu.
Okay.
Kwa hiyo hivyo vitu vya Hamisa hivyo. Sijui kama ni vya Hamisa. Lakini na mimi na baby face, na I'm fine, thank you sir. Mimi mambo yangu sura fulani hivi ngumu.
Mnasemaga hivyo hivyo alafu mwisho wa siku mnasema hivyo alafu mwisho wa siku unakuta beki hazikabi.
Kama dunga mawe. Mfahamu dunga mawe. Kwa nani?
Mnasemaga hivyo hivyo.
Kwa nani sasa zikabi?
Washangaa tu beki zinakuwa zikabi.
Amna, sio kweli.
In case you don't know, unajua Hamisa siku hizi amekuwa sio mtu wa social media sana kuposti kwenye Instagram account yake.
Lakini Hamisa huwa anajipaga misimu.
Anaposti labda ni Insta story kama hii hapa, kaposti Insta story. Posti yake ya mwisho ilikuwa ni Aprili 25, umeelewa? Ambapo anapromote tu biashara zake na posti zake nyingi anapromote biashara zake ukiangalia.
Hamisa ni mama ujue.
And recently yes, amekuwa mtu ambaye hayuko engaged sana na mambo ya mitandao, hasa akiposti personal life na nini, lakini sasa hivi inaonekana kama vile mambo yanakuwa magumu sana, umeelewa?
Na mitandao.
Basi baada ya Alikamwe pia kuposti hiyo video ya picha ya Hamisa Mobetto, Hamisa naye kaliposti na kuandika kwamba afa kaka emoji fulani za love zile, naye akaja akamposti Alikamwe na kuandika hizo emoji za kuweka emoji ya kopa hiyo.
Akariposti shangazi yako. Ukisema ni kiki haiwezi kuwa kwa sababu sio wasanii wote. Yaani msanii mmoja mmoja yuko biashara nyingine kabisa. Ukisema kiki unakosea. Ila sema hayo makopakopa si unaweza kumwekea hata rafiki yako, kaka yako au si ndio?
Oh, of course. Lakini shida ni Privaldinho alichokiandika.
Sasa kwani Hamisa yuko peke yake duniani?
Shemeji yake Hamisa.
Kwa nini nini?
Sema kuweza kutukamata mpaka sasa mimi sijamaanisha hivyo.
Oh, shauri lenu mtakuja kushikwa vibaya nyinyi. Kwani kuna wakina Hamisa wengi mtaani. Na Privaldinho ameoa, utakuta kuna ndugu wa mke wake anaitwa Hamisa. Mashallah ndo shemeji yake.
Yaani pita baadhi ya comment za watu kupitia page ya Instagram ya Rick Media.
Approve. Okay.
Ambapo ameandika mmoja anaitwa Cruz Samara, amepita amecomment kwamba alisema haezi date mwanamke shabiki wa Simba. Alikamwe alisema hivyo.
Na nili Hamisa Mobetto ni Simba?
Ni Simba damu. Wewe utamwambia nini kwa Simba?
Hivyo.
Sasa inakuwaje?
Sio Yanga yule?
Simba. Lakini mambo yanabadilika. Sio umeona Paula?
Sasa Paula anajua nini kuhusu mpira?
Paula we sikiliza.
Anajua nini kuhusu mpira Paula?
Paula amefanya mpaka photoshoot ya jezi za Simba.
Sasa hiyo si ni modo?
Sawa, ninachokimaanisha kwamba yeye alikuwa anajiproud kwamba yani ni Simba damu, alafu mpaka biashara mpaka hela wamempa.
Kwa hiyo unataka useme wait, wait niseme kitu, wait, wait niseme kitu. Kwa hiyo unataka useme Raj akiposti amevaa jezi za Yanga naye anakuwa Yanga, au akiposti amevaa jezi za Simba anakuwa Simba? Hiyo ni biashara.
Raji nani?
Ajabu.
Nani? Lakini pia kuna comment ya Kadada anapita amecomment hapo kwamba kwa hiyo Hamisa ni wifi yetu wana Yanga. Ombi langu siku ya Mwananchi uje na jezi ya msemaji wa viwango.
Sasa labda jezi yake avae nusu nusu. Nusu Simba nusu Yanga, kwamba kama kweli ni mpenzi wake basi avae jezi nusu nusu.
Kivipi?
Sasa yeye si ni shabiki wa nani leo? Wa Simba. Afu eti mume. Nani leo? Rafiki yake sijui rafiki yake, sijui mpenzi wake ni bana mimi sijui.
Huyu anaitwa Salumu amepita kwa hiyo Salumu amepita amecomment anasema kwamba vijana bana, wakishajipata tu basi kaka Alikamwe umeanza kulipwa mamilioni tu basi ushaanza vurugu.
Wanchokoza.
Haya, wacha tuone rangi zako, maana Manara tumeshaona rangi zake.
Watu wana maneno bana, alafu
Yaani kwamba umejipata sasa unataka vitu vizito.
sasa si wanasemaga changamoto zinakujaga kuendana na kipato au umesahau? Yani kama ulikuwa una date watu kipindi ambacho una sema hiyo nayo. Sijui ninachotaka kuongea, lakini nataka kusema pesa inapoongezeka na matumizi yanaongezeka. Kama unanielewa basi umenielewa.
Kwa hiyo kwamba fuata hela.
Matumizi yanaongezeka. Yaani ukiwa unapata 100,000 kwa mwezi, matumizi yako yanakaa 100,000, 100,000.
Kwamba
Ukipata 1,000,000 kwa mwezi, matumizi yako yanaongezeka. Yaani unaweza ukasema labda haya matatizo nilionayo nikiongezewa mshahara au nikipata pesa fulani kwa mwezi tofauti na hii ninayoipata naweza nikatatua. Yaani the more inaongezeka, the more matatizo nayo yanaongezeka kulingana na ile pesa. Tena pengine hata yakazidi. So it's very okay.
Okay.
It's very okay. As long as they are happy together, kama wako pamoja, let them do it.
Kikubwa ni furaha.
Ndio hicho nachosema.
Mapenzi kikubwa ni furaha, sio kitu kingine.
Alafu nakumbuka mara ya mwisho Hamisa alifanya interview na Millard Ayo, akasema kwamba mwanaume wake aliye naye hajawahi kukutana na watoto wake, lakini huwa anatuma vitu vizawadi zawadi vile, anatuma kwa watoto na nini.
Yeah, okay. Sasa ndo huyo.
So mimi nimesema mwanaume wake ambaye ana date naye, kwani huyo ana date naye amesema? Amesema?
Yes. Sio kukamatwa bure.
Unaniangalia nini? Mimi nasema alichokisema yule kwamba alisema hataki kuweka wazi mahusiano yake, lakini yuko na mtu ambaye wanapendana. Of course hataki kuwatambulisha watoto wake kwa sababu ya zile interaction na nini, lakini watoto wake kwanza yule Fantasy anamuulizaga mama, ina maana wewe hauna mume, unajua zile. Lakini yeye ndo hicho alichowaepushia watoto wake, ni kwamba yeye anaishi nao yeye kama yeye, ila kukutana na huyo mwanaume anayemdate hawajawahi, ila mwanaume anatuma zawadi na mambo mazuri.
Okay. Okay. Sawa bwana, mimi naitwa Ricky, Instagram, Facebook na Twitter tunapatikana kama Rick Media TZ. Tunapewa nguvu za kutosha na Webline Computer ambao ni wauzaji wa laptops, kompyuta za aina mbalimbali. Wacheki wapo Kariakoo, mtaa wa Uhuru na Kongo. Instagram wanapatikana kama Webline Computer, lakini pia unaweza kuwacheki kupitia simu nambari 0656101006. Yes, watakupa maelezo zaidi, wanatuma mzigo popote pale ulipo. Ukitaka laptop, kompyuta pamoja na accessories zote za kompyuta utazipata pale ndani ya Webline Computers. Mimi naitwa Ricky, Instagram, Facebook na Twitter tunapatikana kama Rick Media TZ. Bye bye.